Geita ambako tunaelezwa kwamba wakati Waislamu nchini wakiungana na wenzao duniani kuadhimisha sikukuu ya Idd El Fitri, Makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilali amewataka Watanzania kudumisha amani na mshikamano huku akitumia rasilimali, miundombinu na mawasiliano kama fursa kujiletea maendeleo endelevu. Sherehe za Idd El Fitri zimefanyika kitaifa mkoani Geita ikiwa ni kukamilisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, miongoni mwa nguzo za Uislamu. Mwandishi wetu Innocent Alois ameandaa taarifa ifuatayo.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ni katika maadhimisho ya sikukuu ya Idd El Fitr ambayo kitaifa imefanyika mkoani hapa katika viwanja vya Kalangalala, huku baraza la Eid likisomwa kwenye ukumbi wa shule ya sekondari Nyankumbu, ambapo makamu wa rais Dr. Gharib Bilali licha kuwaonya watu wenye nia mbaya na taifa, anasisitiza amani na mshikamano kama dira itakayoongoza katika matumizi sahihi ya teknolojia na rasilimali zilizopo katika kujiletea maendeleo.
Tutumie neema tulizokuwa nazo, twende mbali zaidi. Serikali yetu imejenga barabara, imefikisha umeme, imeleta mawasiliano. Tuyatumie kujiendeleza, kuendeleza nchi yetu. Kuna neema za madini, hatuko mbali na maji ya ziwa, ijapokuwa hivi sasa upatikanaji wa maji sio mzuri hapa.
Kwa upande wake, kaimu mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir akiongea katika baraza hilo amesema njia pekee ya kudumisha amani iliyopo ni pamoja na kuvumiliana, kusameheana na kushirikishana katika mambo mbalimbali.
Na kufarikiana, kuna vitu vinavyosababisha mpaka watu wanafarikiana: kubezana, kutokuthaminiana, kubughudhiana, kujengeana uadui, jambo dogo linakuwa kubwa, hali ya kuwa Uislamu haukusema vitu vya namna hiyo. Na hii inafaa sana kwa nchi nzima, hata makundi mengine ya kawaida, watu wapatane, wawe watu wa kujenga mapenzi na mahaba. Nchi yetu ni nchi ya mapenzi na mahaba.
Tunapoona wananchi wanaojichukulia mamlaka mikononi mpaka wamefikia ofisi za polisi wakazichoma moto, mimi silaani, nasema kilaumiwe.
Awali wakiongea na Azam TV mara baada ya kumalizika kwa swala ya Idi katika viwanja vya Kalangalala, baadhi ya Waislamu mkoani hapa wamewataka Waislamu wengine pote nchini kuendeleza mema walioyafanya katika kipindi chote cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Waislamu wa kike kwa wa kiume, tusitumie hii siku ya Idi vibaya, kutenda maasi, tutende matendo yaliyo mema.
Na tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Mwenyezi Mungu ajalie tupate rais mzuri, mtulivu, atakayetufuata amani na salama na utulivu kwa Watanzania wote.
Swala kubwa hapa ni amani. Watanzania wametakiwa kutunza amani iliyopo, lakini pia kutumia teknolojia na fursa nyingine zilizopo, hususan katika ukanda huu wa Ziwa kama chachu ya maendeleo kwa wakazi na wananchi wa taifa kwa ujumla. Kutoka katika baraza hili la Idi mkoani Geita, naitwa Innocent Alois wa Azam TV.